Hongera mwanangu. Unaenda kuwa baba.
Asante mama. Asante mama.
Na mimi naenda kuwa bibi.
Nashukuru.
Natamani Mungu angetupa kitoto cha kiume nikamfufua mume wangu. Ukoo uzidi kuongezeka. Tuko wangapi mwanangu?
Kweli kabisa mama.
Haya, nenda kwa mwenzio. Anakuhitaji sana, na hizi ratiba zako za kazi hizi zipunguze mwanangu. Kipindi hiki mwenzio anakuhitaji sana.
Basi mama na wewe. Nakwambia mbona nitakuwa sipumui humu ndani?
Haria, haria, haria.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye.
Kuna kitu kizuri kimetokea kwenye kampuni.
Kitu gani?
Sijui, na ndio maana nakuuliza wewe. Nimeona jana Kevi wakisherehekea na familia yake na kumpa hongera.
Hakuna lolote lililotokea. Mambo bado ni yale yale. Hivi inakuwaje unaniuliza hilo swali? Kuna maana gani sasa ya kukuweka pale?
Hujaniweka wewe, nilienda mimi mwenyewe. Na usije ukafikiria kwamba mimi bado ni kibaraka yako kama zamani Dennis. Nafanya hivi kwa ajili ya maslahi yangu mimi na sitaki unipelekeshe.
Kumbuka hayo maslahi unayoyasema yanatoka kwangu. Tumeelewana vizuri? Yaani nyie ni mabogas kabisa. Mimi naweka pesa zangu alafu eti unachukulia poa. Sasa hebu fanya vibaya alafu nikuonyeshe mimi ni nani. Tina. Tina. Uwe Tina. Nini utamwaga hicho kinywaji?
Usijali, niko sawa tu. Nikipata chochote nitakwambia, lakini unatakiwa kuandaa kwanza maslahi yangu Dennis.
Sasa umeona mambo ni rahisi. Unataka kuzunguka, unaweka vitu vingine, nini shida? Twende kwenye mpango, tufanye biashara. Kila kitu kiko sawa, na wewe zingatia kitu ninachokitaka.
Safari hii niletee biashara za ngedere. Dennis, nitakuua. Sina cha kupoteza.
Dennis. We Dennis. Dennis. Najua kuna kitu unanificha Dennis. Na hii gia ya kusema unaongea na Rati nimeshaishtukia. La sivyo usingekuwa unanipa visababu sababu vya kila siku.
Simu. Sasa utanikimbia mpaka lini labda? Ngoja tuone. Wewe si kidume? Okay. Sawa. Ondoka hata bila kuniaga. Fungua TV ili nijue upo. Hey. Sawa.
Naona umeamua kuvaa tisheti langu.
Mwanamke unagubu wewe. Kwani kulikuwa kuna lazima gani wa kusema?
Yaani kama mapacha vile wanangu. Mwanangu vaa. Vaa tisheti mpaka tana gauni.
Hai.
Si mwanangu kuvaa nguo ya mpenzi wake kuna ubaya mwanangu?
Anaweza akavaa kweli.
Kwa hiyo nadhani mimi naweza nikavaa kweli gauni lako. Yaani unasikiza maneno ya mama. Alafu huyu Tina sasa hivi mbona haonekani? Kawa adimu humu ndani.
Yaani mwanangu swala la Tina hilo lishaanza kuwa sugu. Siku hizi amekuwa mtu wa kutoka bila hata taarifa. Na kibaya zaidi anajifungiaga huko chumbani kwake siku nzima kuongea na simu tu. Sijui ana mipango gani.
Naona ametulia sasa hivi, yuko kimya. Hatujui hata anapanga nini, mpaka anakuwa na wasiwasi naye. Na alivyo mpekupeku yule, kutakuwa tu kuna jambo analipika.
Achaneni naye bana. Wewe fikiria siku yako muhimu.
Siku muhimu? Kuna nini?
Tutakwambia baadaye mambo yakikaa sawa.
Love yuko sawa mama. Nikitoka katika mizunguko yangu nafikiri jioni tutazungumza.
Haya basi sawa, na iwe heri. Lakini nataka nipate habari nzuri mwanangu. Nimeshachoka kusikia habari mbaya tu.
Sawa mama, wala usiwe na wasiwasi. Una pressure sasa hivi. Kitu kidogo lo juu.
We mwanangu, mimi sitaki kulala tena kitandani. Naziogopa pressure kama ukoma.
Karoti. Mbona sikuwaona? Sasa nadhani mwisho wa Kelvin umefika sasa. Unamaanisha nini kusema imefutwa? Oti, nilikupa pesa ili ukahonge, ili Kelvin aishie pabaya. Kwa nini unaniambia hivyo? Oti, natumia pesa na wala sio makaratasi. Nisikilize vizuri. Ninapotoa kazi nahitaji ifanyike vizuri. Sio kila ninapotoa maagizo unafanya tofauti. Kwa nini unakuwa loser kila siku? Unanifanya naanza kujiuliza, kwa nini sasa nimekuweka kufanya hicho kitu? Nisikilize. Sihitaji hili jambo lijirudie tena. Pumbavu sana huyu.
Ulizo utazani unajali sasa.
Mbona sikuelewi?
Kila mtu ananichukia humu ndani na mnataka nife. Sawa, nitakufa. Nitaachia uhuru wenu.
Kuna nini mama?
Hayo yote yametokea wapi mwanangu? Ubaya wote aliotufanyia, ona leo anatugeuzia kibao, tunaonekana sisi ndio wabaya kwake.
Kwa nini makini? Kuna kitu hakipo sawa.
Ni kweli mwanangu, ila wewe sasa ndio uwe makini zaidi.
Mimi nipo makini muda wote mama wangu.
Nafurahi kusikia hivyo, haeleweki huyu mwanangu.
Mama, nimefikiria urudi kwanza nyumbani ili nijipange, alafu nitakutumia nauli urudi tena. Mambo yangu hayako sawa kabisa kwa sasa.
Unasemaje? Eti mpaka ujipange. Unajipanga kitu gani Dennis? Hebu nataka nikuulize. Una miaka mingapi hapa mjini?
Ni muda mrefu kidogo mama, lakini ni mambo tu yameenda mrama. Kila kitu nilichokuwa nakifanya naona hakiko sawa mama. Mimi ni binadamu na mimi ni mtu, ni kijana ambaye bado napambana na maisha.
Sitaki kusikia huo puuzi. Na laiti kama ungekuwa na akili timamu, ungejiuliza ni kwa nini unayumba katika maisha yako. Mwaka wa 7 hujaonana na mimi, wala hujui naishi vipi, nafanyaje. Umekaa tu mjini, eti kwa akili zako timamu unajua utafanikiwa, si ndio? Sasa sikia, sitoki hapa kwanza mpaka nimuone Lati na Timu hapa ndio nitoke. Unanichukulia mimi ni mtoto mdogo Dennis? Hivi unanichukuliaje? Mimi bado ni mama. Kwa unanifukuza nyumbani kwako? Kukaa siku ngapi tu unanifukuza kwako Dennis?
Mama, umeninukuu vibaya mama. Mimi sikufukuzi. Ninachoangalia kwa sasa, siwezi kupata pesa. Maisha yamekuwa ni magumu kidogo kwa upande wangu. Nahofia isije kawa ngumu zaidi tukapitia hiki kipindi kigumu pamoja, na ndio maana nikataka urudi kwanza nyumbani ukapumzike, nijipange, mambo yakiwa sawa utarudi mama. Na kuhusiana na Lati na Timo, hilo jambo nitaliweka sawa mama.
Tena ufute kabisa kwenye akili yako. Ulishawahi kunipa nauli mimi? Sina shida ya pesa yako wala nini. Naishi tu mpaka nimefika hapa. Ni muda gani umenitelekeza? Hivi ulishawahi kuniona mimi nimetoka kule nikaja kukaa hapa? Nimekuja kwa jambo maalum. Tena tafakari. Acha upumbavu Dennis. Kichwa chako ni bogasi kabisa. Ufikiri wala hutafakari chochote. Hivi una akili timamu eti oh mama, nataka uende maisha, ukidhani utafanikiwa? Acha nitoe mguu wangu hapa kwa hasira uone kama utakamata mia kipande.
Mama, Hii hali ngumu ninayoipitia haimaanishi hata wewe utaishi kwa ugumu kijijini. Mimi nitakupa fedha kidogo ambayo itakusukuma kwa hizi siku kadhaa wakati mimi nikijipanga mama.
Nacheka kama mazuri. Dennis, una akili kweli timamu? Huwa unatafakari kweli wewe? Yaani mtoto wa kiume umekaa, oh mama, maisha yangu magumu, rudi kijijini. Hivi unafikiri hata mimi nikirudi kule kijijini unaweza ukafanikiwa? Na isitoshe, miaka yote nimekaa kule, nilikuwa nakula pesa yako. Ulikuwa unanikumbuka, unanijali. Mbona sijakukuta umejenga gorofa? Utatangatanga hivyo hivyo kama mbuzi wa rubadili. Leo analala sokoni, kesho analala stendi. Mbwa we.
Mbwa. Mtoto wa mbwa. Hayo.
Mimi najua upo nyumbani kama ulivyosema. Kumbe umejificha huko. Lakini hapa pia ni pazuri sana.
Karibu sana Boni, lakini pia nisamee kwa kutokukupa taarifa mapema. Lakini pia nataka kwa sasa tuhamishie makazi yetu huku, yaani ofisi kule tutoe kabisa.
Sasa mbona mapema hivyo? Eh? Inabidi kuwa tumalizane na mambo kina Dennis. Alafu ndo tuhamishe ofisi. Sasa wewe unafanya kitu mapema kwa haraka. Huoni kama itakuwa ni tatizo hilo? Pia italeta changamoto pale katika ofisi.
Hata mimi nilifikiria hivyo Boni, nilitaka tumalizane na matatizo yote ya kina Dennis and then tuhamishe ofisi pale, lakini ujue sasa hivi tunaingia katika utekelezaji wa mradi na tayari payment zote zimeshafanyika. Ujue tutakuwa tunakutana na watu tofauti tofauti, tutakuwa na wageni wengi. Kwa hiyo nafikiria tukiwa hapa itakuwa ni sehemu nzuri zaidi. Kwanza ni nyepesi kufikika. Lakini pia hata mandhari yake nadhani hata kwa nje pia umepaona.
Kabisa kabisa.
Panastahili kuitwa ofisi.
Sawa. Kwa sababu umesema hivyo, tunaingia katika utendaji wa kazi, kwangu haina shida. Na hapa pia ni pazuri sana kama ulivyosema, wageni wanakuja tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima tupate sehemu ambayo ni kubwa zaidi ili tupate kuwakaribisha wageni na tufanye kazi yetu vizuri kwa ufasaha zaidi. Na vile vile kubadilisha ofisi, tunawapa changamoto maadui kwa kuna hatua nyingine tumepiga. Hivyo basi inabidi tutumie akili nyingi sana kuliko mwanzo ambapo tulipotoka huko. Si mnafahamu vizuri ndugu yangu? Basi kwa hilo mimi nakuunga mkono.
Mimi nashukuru sana Boni, umekuwa ni mtu ambaye unanielewa kwa haraka sana. Lakini pia na taarifa nyingine njema.
Ipi tena hiyo?
Sio mambo ya kiofisi tena, hayo ni mambo binafsi, mambo ya nyumbani. Na wewe unajua ni familia yangu. Kwa hiyo ni lazima nikushirikishe.
We.
Loveness ni mjamzito.
Kaka, hongera kaka.
Asante sana.
Hongera sana. Kaka, sema ni kuendeleza zawadi gani?
Zawadi bana mtu achagui. Zawadi ni mambo ya surprise hayo.
Eh? Nategemea upate baba watoto mapacha. Eh? Watoto ambao wanafanana na wewe complete. Yaani usiziende visingizio visingizio wakati baadaye, eh?
Basi mimi nafikiri kwa sasa wewe nenda kaanze kuandaa taratibu zako, panga vitu vyako vya muhimu. Nafikiri ndani ya hii wiki inabidi wewe uje huku sasa na ofisi nzima kwa ujumla. Hata wale wapashikuna na wenyewe itabidi waje tu huku. Hatuna namna.
Sawa kaka. Haina shida. Basi acha mimi nikuache. Uendelee na majukumu mengine ya kazi. Ila tuliongea yawe siri yetu. Eh? Sasa tena mimi mtu akiwa mjamzito akiwa changa changa, inabidi wawili tu ndo wajue mpaka itokeze. Ukisema tu hadharani kuna wachawi, kuna husda zinafanyika.
Boni bana.
Wewe hatari sana. Haya kaka.
Hapa shida ndugu yangu.
Wow! Kaka, sijui nikueleze, yani nashindwa kuielezea furaha nilionayo.
Ilifumba
Eh? Hili ni kama jambo, ni kama miujiza kwetu sisi ujue. Ni kama sasa nilikwambia kaka, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mm? Eh? Sawa ndugu yangu, sawa. Ah, yaani siku ya leo ni kila chakula hapa kitakuwa kinateleza vizuri. Nitakupigia baadaye ndugu yangu. Asante sana.
Watu tabasamu hivyo ulikuwa unaongea na nani?
Wow, come on.
Kuna nini? Usicheke, ulikuwa unaongea na nani?
Nawe punguzaga uwivu wako mama, eh? Shida nini?
Kwa nini ulikuwa una fly hivyo?
Mimi nilikuwa naongea na Boni. Wewe si unafahamu sekeseke ile tulionalo pale ofisini kuhusu wale wakaguzi? Hmm?
Kuna jambo gani?
Sasa ninavyoongea na wewe hapa sasa hivi, mambo yote Kushnei Babuji yameisha.
Kweli Kevi?
Na baba sijamaliza. Unanifanya niongee kwa nguvu na nisikia huko. Wakaguzi leo wameenda ofisini. Sawa, wamezungumza na Boni. Wamemwambia Boni kila kitu kiko clean sasa. Yaani tuko huru. Eh? Na imegundulika kwamba kipindi ambacho kampuni anayogamba ndio kipindi ambapo ubadhirifu wote ulifanyika. Kwa hiyo Gamba atawajibika kwa alichokipanda, yani atavuna alichokipanda. Lakini pia lile deni la wale wateja, sawa, tumepewa muda wa kutosha kuliclear taratibu taratibu, yani tunalipa
Asante Mungu. Kesho inabidi nifunge kwa ajili ya maombi ya shukrani.
kabisa. Na mimi leo pale inabidi tukafanye maombi ya kuongezea ongezea masikio ya mtoto.
Kweli. Afu niache bana.
Kuna series mpya imetoka inaitwa Chumba Namba 17. Ebana, ni bonge moja la series. Kama wewe ni mpenzi wa movie kali, series kali za kusisimua, hakikisha hii haikupiti. Series hii inapatikana kwenye application ya Soga. Nimekuwekea linki kwenye description. Hakikisha una download application and then una enjoy the movies.
moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni